Na mtazamaji, na taarifa hiyo inaniruhusu mie tena nizame papa hapa katika studio zetu, lakini usisonge mbali, nikirejea ni katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho ambayo ni awamu ya mahojiano, leo ikiwa ni siku ya siasa. Karibu tena. Ubinafsishaji wa kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia umezua hisia mseto miongoni mwa viongozi wa kaunti ya Bungoma na mkoa wa Magharibi kwa jumla. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Dan Muholi amepinga vikali pendekezo hilo akidai ni njama ya baadhi ya viongozi serikalini kunyakua mali ya wakazi wa kaunti ya Bungoma. Muholi amesema haya kwa mara ya kwanza katika mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya Magharibi akiwa naye mwanahabari wetu Brandford Namure.
Naam, jioni njema mpenzi mtazamaji wa runinga ya TVmagharibi, na leo hii ndani ya mahojiano tuko naye kwa mara ya kwanza kabisa mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Dan Muholi, ambaye tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na masuala ya ubinafsishaji wa kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia ambacho kinapatikana katika kaunti hii ya Bungoma. Kwa hivyo asante sana kupata muda kuingia katika TVmagharibi jioni, na tutakuwa tunaanza na swala lile ubinafsishaji wa kiwanda cha Nzoia. Kuna baadhi ya viongozi wanaunga, kuna wale ambao wanapinga. Labda wewe msimamo wako ni upi?
Asante sana. Mimi naitwa Dan Muholi. Mimi ni mmoja wa viongozi wa vijana Bungoma County, na mimi napinga ubinafsishaji wa ile kiwanda cha Nzoia kwa sababu Nzoia ni ya kila mtu, na ukisema serikali ni sisi, wewe na mimi, sisi ndio serikali. Na ukisema unataka ku privatize nini kama Nzoia upeleke kwa mtu mwingine, inamaanisha uko na lengo lako mwenyewe, unaenda kuumiza wale wakulima, na itafika mahali utaona itakuwa ni kama ile story ilikuwa ya Pan Paper. Sasa mimi napinga ile kitendo, na tunasema Nzoia ibaki kuwa ya serikali, ndio kila mtu mkazi wa Bungoma ajivunie.
Na ukisema kwamba Nzoia ibaki kuwa ya serikali, kuna wale baadhi ya viongozi katika serikali wanakupinga wakisema kwamba serikali haina uwezo wa kuendesha kile kiwanda, ndio maana wanatafuta mfanyibiashara wa kibinafsi ili akalete pesa zake akaekeze pale.
Kuna kitu moja kuendesha Nzoia iko na solution moja tu peke yake. Serikali ichukue pesa, inunue mbolea, iangalie mbegu. Nzoia iko na shamba ekari 24,000, 24,000 acres of land. Waende walete mbegu, walete mbolea, wapande miwa, Nzoia mashini itafanya kazi na watu watakuja kufaidika kama watu wakazi wa Bungoma.
Na wakulima bado wataleta miwa pale hadi hata kama bado hawajalipwa.
Hata afadhali wasilipwe kwanza, hiyo pesa yenye kama wanasema kulipwa, wacha wakulima wangoje au wakuje wa invest kwa hiyo shamba, kwa sababu ukisema unakuja kuwapatia pesa na unakuja unajua ukifanya privatization ya any company inamaanisha kuwa hiyo kampuni haitakuwa ya hao wakazi, itakuwa sasa ya mtu kibinafsi. Sasa hiyo mtu anaweza amua hata aende atafute hata wafanyikazi hata kutoka Uganda, hata kutoka Tanzania, kwa sababu hiyo si ya jamii, si ya umma tena, hiyo itakuwa ni yake. Sasa the only thing wanafanya ni waende wa invest kwa shamba, wapande miwa, waweke mbegu, waweke mbolea, wapande miwa, Nzoia kuja waandike watu wakazi wa pale, waende wapate kazi employment, wapeleke watoto wao shule. Hiyo ndio njia pekee yake ya kujumia. Hiyo Nzoia imekaa hapa miaka mingi sana na imesaidia, imefaidi sana watu wa Bungoma na watu wa eneo la Magharibi. Sasa kusema tuenda kufanya privatization vile walifanya mambo ya Pan Paper, ndio hiyo Pan Paper ilikuwa imesaidia sana wakazi wa Webuye na wakazi wa Bungoma. Watu walikuwa wamepata ajira, walikuwa wanapeleka watoto shule, kila kitu ilikuwa sawa, maisha ilikuwa sawa, walikuwa wanajitegemea. Lakini wakienda ile njia walipeleka Pan Paper, hiyo watakuwa wameuliza Mluya, kwa sababu as we speak sahi Bungoma County haina any industry. The only thing is remaining ni Nzoia. Na rais wakati aliingia uongozini alituambia in the next 100 days nitakuwa nimeamsha Nzoia, itakuwa inafanya kazi isaidie jamii. Sasa hii ndio yeye anasema tena, wanasema na nataka kuiuza. Tunataka kujua ni waliuliza nani. There was no public participation. Tunataka kujua mwenye anataka kununua interest yake ni gani. Sisi wenye tunakaa eneo la Bungoma na Magharibi, nini tunaenda kufaidika na hiyo privacy hiyo nini Nzoia?
Lakini ukisema kwamba umma hujahusishwa, labda serikali itasema umma ulichagua viongozi wa kuwakilisha, na wakisema kwamba wameweza kuzungumza na wale viongozi na wale viongozi wakakubali.
Yes.
Unaona vipi swala hilo?
Viongozi wa gani walikubali? Kwa sababu vile tunafanya hivi sisi viongozi wote, kuna wabunge, hata ukiangalia kuna wabunge wenye wamechaguliwa kama mbunge wa Bumula, Jack Wamboka ameongea, mbunge Huyu ameongea, wa kaunti nani, Mama Catherine Wambilianga ameongea, wakaenda wakahusishwa, ndio waseme wanaenda kupeleka Nzoia, inaenda kwa mtu binafsi. Hakuna mambo kama hiyo. Nzoia ni ya jamii ya watu, ni hiyo ndio kitu peke yake tumebaki nayo Bungoma. Hatuna kitu ingine. Tulikuwa na engineer hapa ikakufa. Open paper ikakuwa privatized. Mambo ndio hiyo pia ikakufa. Sasa jamii ya Waluhya ilikuwa imebaki tu ni Nzoia peke yake. Hapo ndio wazazi wetu na sisi wenyewe tunapata ajira, hapo tunapeleka watoto wetu shule. Kitu yenye imeua Nzoia ni moja. Mnaenda kufanya kuimport miwa, nini sukari. Badala ya kuempower Nzoia, wa mpande miwa, sisi tunatoa pale sukari, mtukuje tusaidie. Tulikuwa tuna export sukari kutoka Kenya tukipeleka kwa nchi zingine. Lakini saa hiyo wamefanya hivyo, wanaenda kuimport sukari kutoka nje na wanakuja wanasema wanaenda kuuza Nzoia. Wakiuza Nzoia na mtu akinunua na akiamua kutoa hiyo machine, aweke kitu kingine hapo, itakuwa inasaidiaje mtu wa Bungoma? Kwa sababu kama wewe Nzoia ikupatie Nzoia, unaweza amua kufanya kitu yote nayo. Unaweza amua kesho uende uangalie watu Tanzania ama Rwanda ama Uganda, ukuja uweke pale. Hata unaweza amua na unafunga, una fence na unaweka hapo ng'ombe zako. Kwa sababu hiyo itakuwa ni your personal, itakuwa ni factory yako. Lakini ikiwa ya umma, ukisema umma, umma ni wewe na mimi. We are the government. Ukisema hii ni kitu ni ya serikali, serikali ni wewe na mimi. Lakini tukitoa kwa mikono ya serikali tupatie mtu binafsi, itakuwa maumizo wakazi wa Bungoma.
Kwa hivyo mtazamaji, umesikia, huyo ni mmoja tu ya baadhi ya viongozi ambao wanapinga vikali ubinafsishaji wa kile kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia kwa madai kwamba Nzoia ndiyo mali pekee ya mkazi wa Bungoma imebaki nayo, na pia wanasema kwamba umma haukuhusishwa katika ubinafsishaji wa kiwanda chile. Niite Brandford Namure na kutakia usiku mwema.